Morogoro, Mama Regina Chonjo, Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa wa Morogoro, wawakilishi wote mlioko meza kuu, viongozi wenzangu, wakunga, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana. Mimi nina kazi ndogo sana hapa kwa sababu mengi niliyotaka kusema yamesemwa kabisa na wageni wetu na wenzetu waliosimama kuongea. Lakini itoshe kusema, kwanza mimi nijitambulishe, manake lazima ujifagilie. Mimi naitwa Feddy Mwanga, mimi ni mkunga wa siku nyingi na ni rais wa Chama cha Wakunga Tanzania. Kwa niaba ya wakunga wenzangu kote nchini, ninayo heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kukushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuja kujumuika pamoja na sisi, pamoja na changamoto nyingi kwamba namba moja anaingia Morogoro leo. Mwaka huu tumepata bahati kama ulivyoona ndugu mgeni rasmi kutembelewa na wageni kutoka nje ya nchi. Kwetu sisi kwa kweli ni faraja kubwa na heshima kubwa wakunga wa Tanzania kupata wageni hawa mliowasikia wakizungumza na nyie leo. Ninashukuru pia kuwa na ushiriki wa serikali hususan Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa uuguzi na ukunga Bwana Gustav Moyo, na vile vile uongozi ambao uko hapa mkoani. Tumeshiriki nao kutengeneza hafla hii, na kwa kweli tunabidi tuwashukuru sana na tuseme tumewaona na tumefurahi sana kuwa na nyie. Sina sababu ya kurudia wadau ambao wamekuja kwa sababu wengi wametajwa, lakini itoshe tu kusema nawapa hongera wakunga na nawapa asante sana mkoa wa Morogoro kwa kutukaribisha na kushiriki na sisi na pia kuipanga hafla hii mpaka ikawa kama inavyoonekana. Pigeni basi makofi wenzenu hawa. Chama cha Wakunga Tanzania, ndugu mgeni rasmi, kilianza mwaka 1992 na lengo letu ni kuunganisha wakunga wasajiliwa nchini ili kuwa na nguvu moja katika kupasa sauti ya ukunga na hasa kuinua kiwango cha elimu na utoaji wa huduma hapa nchini. Chama hiki kina matawi sasa 20 nchi nzima na tulianza na wanachama 100, leo hii tuna wanachama wanaozidi 4500. Wameingia wengi sana hivi karibuni, tukija kujumlisha takwimu zetu tunaweza tukazidi 5000. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyojua na kama walivyozungumza wenzangu hapa, wakunga ndio kundi kubwa zaidi la wafanyakazi wanaohudumia wakina mama kabla na wakati wa ujauzito, wakati wa uchungu, ukijifungua na pia kuhudumia watoto wachanga na wale walio chini ya umri wa miaka 5. Tumesikia umuhimu wa ukunga na chama cha ukunga sisi hapa Tanzania ni wanachama hai wa shirikisho la wakunga duniani. Ndio maana leo tumempata mtu wa ngazi ya juu kabisa kuja kushiriki na sisi hapa. Kwa kweli kama niseme, chama cha wakunga Tanzania ni chama ambacho kiko kwenye ngazi ya juu sana ya ICM. ICM can say, have said, and they can say that again. Tanzania Midwives Association is a very active member of the International Confederation of Midwives. Basi kila tunaposhiriki siku ya wakunga duniani, waga tunapata inaitwa nini, kauli mbiu. Na kauli mbiu ya mwaka huu mmeisikia imetamka hapa, lakini naomba nitoe tafsiri ambayo waziri wetu wa afya amesema tuitumie. Amesema tuitafsiri ile inayosema "Midwives leading the way with quality care", tuiseme kwamba wakunga ni chachu katika utoaji wa huduma bora kwa mama na mtoto. Ninaikubali hiyo kwa sababu kweli wakunga ni chachu. Kauli mbiu hii inatugusa sana ndugu mgeni rasmi, kwa sababu kwetu sisi wakunga faraja yetu Ni kuona mama akimaliza safari ya ujauzito salama, akitoka mtoto salama na mtoto akaendelea kukua katika hali ya afya na kwa usalama. Hilo kwetu sisi ndilo faraja yetu. Sasa lengo kubwa la maadhimisho haya ni kusherehekea mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka mzima na vile vile kuhamasisha jamii kuzitumia huduma, na niseme huduma za kitaalamu za ukunga. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Wakunga Tanzania kimeadhimisha shughuli hii kwa wiki hii nzima kuanzia tarehe 2, na kama ulivyopita kwenye mabanda wamekueleza idadi ya wateja ambao tumewafikia, na mimi niseme mkoa wa Morogoro umetuunga mkono sana, na watu wengi wamekuja kupata huduma ambazo tumekuwa tunazitoa hapa uwanjani. Tuishukuru sana jamii ya Morogoro na tuendelee kuwahamasisha kutumia huduma hizi katika vituo vyetu vya afya. Ndugu mgeni rasmi, sina sababu ya kupoteza kukueleza umuhimu wa kazi ya wakunga, kwa sababu mimi nikikuangalia wewe ni mama, una mawifi, una wajukuu, una madada, una wadogo zako ambao wametumia huduma za wakunga, na nadhani na niombe Mungu kwamba walipozipokea hizo huduma waliridhika nazo, ila pale ambapo hawakuridhika na wananchi, pale ambapo unapata huduma ya ukunga ambayo haikukuridhisha, naomba upaze sauti ili tuweze kuchukua hatua stahiki kwa wale wenzetu ambao wanatoa huduma ambazo hazifuati maadili. Na athari za kutokupata huduma ya kitaalamu hasa wakati wa kujifungua ni nyingi, na ndio maana katika waliozungumza wamezungumza hasa kwamba hali ya afya ya mama na mtoto hapa Tanzania bado sio nzuri. Wakina mama wengi bado wanapoteza maisha kwa wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Hali hii ya mama kufariki au mtoto kufariki wakati anakuja duniani kwenye uhai kwa kweli haikubaliki. Na takwimu zimezungumza, na kwa bahati mbaya sana takwimu zetu za utafiti uliopita wa idadi ya watu na idadi ya vifo zimeonyesha kwamba vifo vimeongezeka. Hili limechukuliwa na serikali na tunafurahi sana kwamba kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi sasa iko kwenye kipaumbele cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Pigeni makofi nyie. Kazi iliyofanyika tumeiona, ndugu mgeni rasmi. Tumeona kabisa jinsi ambavyo dawa zimeongezeka katika vituo vyetu vya kutolea afya, vya kutolea huduma za afya. Ndugu zetu, mmeona kabisa serikali inavyokarabati na kujenga vituo hapa Tanzania. Na mimi niseme hivi, mimi siku moja juzi wiki hii nilikuwa naangalia TV, nikamwona mgeni wetu rasmi Regina Chonjo, wakamtaja akiwa ameshika beleshi, anajumuika na wananchi akijenga kituo cha afya kwa mikono yake. Eti mimi sikumjua, leo ndiye angekuwa mgeni wetu rasmi. Mgeni rasmi, kwa kweli ulinigusa, kwa sababu nina hakika tena walitamka waliotamka ya kwamba katika kile kituo vile vile kutakuwa na sehemu ya kutoa huduma ya mama na mtoto. Nina hakika hilo ndio lilikusukuma, lakini nikushukuru kwa kuonyesha kwa mfano jinsi ya kuboresha huduma za afya. Ndugu mgeni rasmi, sasa matatizo yetu yametamkwa kidogo, changamoto zetu zimetamkwa kidogo, lakini ili mkunga aweze kufanya yale ambayo yamesemwa 87% Na aweze kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa theluthi mbili, huyu mkunga anahitaji apikwe na aive. Tunachoomba ni kwamba sasa serikali kwa kupitia Wizara ya Afya tumeamua kuboresha elimu ya mkunga. Tunaanzia wapi? Ninaomba turudi kwenye mtaala wetu. Je, ule mtaala masaa content inaitwaje sijui, yaliyomo katika ile curriculum, katika ule mtaala kwa nadharia na kwa vitendo, je, inampika aina ya mkunga ambaye atapunguza vifo vitokanavyo na uzazi Tanzania? Kama la, mimi naomba turudie upya kuboresha ule mtaala. Chama cha Wakunga Tanzania tuko pamoja na Wizara ya Afya na wale wote ambao wanafundisha ukunga kuhakikisha kwamba elimu ya ukunga nchini inaimarika. Tuna bahati kwamba sisi kama mlivyoona wageni wetu hapa, tuna network inaitwa tuna network na tuna uwezo wa kuleta hata msaada kutoka nje ya nchi kutumia International Confederation of Midwives kuhakikisha kwamba ule mtaala unatoka vizuri. Ndugu mgeni rasmi, ninasema hilo kwa sababu bosi wetu mkubwa kabisa yuko hapa na yeye huwa kila siku tunatembea naye hatua kwa hatua. Nadhani Mr. Moyo tutatembea tena hatua kwa hatua katika hili. Sasa kuna lingine ambalo vifaa vimeboreshwa, dawa zipo, vifaa tiba vinaendelea kuja, lakini ndugu mgeni rasmi, tukizingatia umuhimu wa mkunga na tukielewa wazi kwamba uzazi hauna muda, kwamba uzazi unaweza kuwa wa dharura na kwamba matatizo mengi ya uzazi hayatarajiwi na kwamba yanatokea mengi yanatokea wakati mama akiwa kwenye uchungu, tunarudia ombi letu, na hata pale ulipokuwa unajenga kile kituo, tunarudia ombi letu la kuwepo nyumba ya mkunga karibu na vituo vya kutolea huduma. Tunaelewa kabisa kwamba tukisema mkunga akatafutwe huko anakokaa kijijini mbali mpaka afike pale, ile dharura ishaleta madhara. Na kwa hiyo tunaomba hilo lizingatiwe na mliangalie sana, ndugu mgeni rasmi. Na wewe unapokutana na wale viongozi wengine wa wilaya, naomba hilo litilie mkazo. Sasa ninawia kuwashukuru sana wale wote waliotufadhili na kufanikisha shughuli hii, wakiwemo UNFPA, Amref Africa, Aga Khan University, DKT, Jhpiego, NMB, PSI kwa michango yao. Lakini pia niwashukuru sana mkoa wa Morogoro tena kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana katika maandalizi. Shukrani zetu za dhati siende kwa watoa huduma wote waliofanya kazi nzuri sana hapa uwanjani mkishirikiana na mashirika yaliyowaleta, na kipekee niwashukuru sana wakunga wenzangu kwa kazi nzuri mnazoendelea kufanya katika vituo vyetu vya kazi. Ndugu mgeni rasmi, niseme basi kwamba wale wote wanaofanya kazi ya ukunga na wale wote wanaowasaidia wakunga wanasaidia uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwa kumleta mwanadamu duniani. Asanteni sana, na naomba wale ambao sikuweza kuwashukuru, sio kwamba nimewasamehe, nimewasahau wala kuwadharau, ila kwa ujumla wake nawashukuru wote, brass band, wasanii, waandishi wa habari tumewaona sana wiki hii, na wengine wote, hata wale waliowapa wenzetu chakula cha mchana.
Humu ndani ya mabanda. Ninawashukuru sana.